Yes, bana, hiko ni kikosi cha wachezaji wa klabu ya Yanga wakiwa wanaongozwa na mwalimu wao viungo kama anavyoweza kuonekana hapo, mmoja ya walimu ambao wamekuwa na motisha kweli kweli kwenye kikosi cha Yanga, na hao ni wachezaji wa klabu ya Yanga wakiwa wanafurahia ushindi ama kufuzu kwa kuingia fainali kati ya wao Young African dhidi ya Marumo Gallants. Huenda ikawa ni historia kubwa ama ni kitu kikubwa kwa wachezaji wengi kwenye kikosi cha Yanga. Tunafahamu wachezaji wengi hawakuwa na historia hii ya kuweza kuivusha ama kuweza kushuhudia timu yake inavuka kuelekea kwenye hatua ya fainali yao. Inaonekana kama kina Kennedy Musonda hapo akiwa anajaribu kuchagiza chagiza design kama anacheza mziki wakiwa na DG Diarra, mmoja ya magolikipa ambao wamefanya tukio kubwa kwelikweli kwenye siku ya leo, pamoja kwamba ameweza kuruhusu kufungwa kwa goli moja, lakini ni miongoni mwa kipa ama ni miongoni mwa watu ambao wanastahiki kugewa hongera kwa kile ambacho amekifanya siku ya leo. Huyo ni Jezi Moloko, naye akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaandika historia kwenye kikosi cha Yanga kuiweza kuivusha timu yake. Hapa tunaweza kumuona kama huyo mbele kabisa Faridi Musa, Stefan Aziz Ki na yupo Yannick Bangala, huyo ni mwalimu wa viungo akiwa anaongoza kikosi.
Jamani, ndugu zangu, tumepata ushindi wa leo. Kama wewe ndo kiongozi wa msafara, wewe ndo kiongozi wa msafara bwana mwalimu, unaionaje hii game ya leo?
Kwanza game ya leo, jambo la kwanza tumshukuru Mungu. Mungu ametupa kibali, na jambo lingine tumshukuru Mungu kwa kipekee. Hatujaumbwa Tanzania kwa bahati mbaya, tumeumbwa kwa makusudi. Mungu ana makusudi yake. Hii ndio itakuwa timu ya kwanza katika haisi ya Tanzania chini ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kuleta likombe. Na tunawahakikishia tumesha fainali. Hawa Marumo hawajawahi kufungwa nyumbani kwake. Hii ndio mara ya kwanza tumevunja mwiko. Vile vile TP Mazembe hajawahi kufungwa nyumbani kwake. Tunaenda kuvunja mwiko. Tunaenda kuvunja mwiko mwaka huu. Tunaenda kuchukua kombe. Watanzania ambao mpo Afrika Kusini. Jambo kubwa ambalo mtalifanya ni kuiombea hii timu usiku. Jambo ambalo mtalifanya ni kwa support ambayo kwa Tanzania. Ni kama leo mnaonyesha ukubwa wenu sana. Support timu. Yaani hapo tunaonekana kama sisi ni wenyeji, wao ni wageni. Tumejazana, tumekanyagana, tumeshangilia, tumeenda mwanzo mwisho. Jambo moja la kubwa kuliko wote. Ni mko mbali mnatafuta, si ndio? Muungane kama ndugu. Muungane kama ndugu. Mpandane kama ndugu. Tukiwa wamoja. Pamoja. Nchi yetu itaendelea. Hapo sana.
Kivumbi na jasho leo. Leo, leo ndio leo. Leo kivumbi na jasho leo. Sawa bwana, asante sana.
Tunapiga dua kila wakati.
Tumejazana na bado wanazidi kuja. Watu wanatoka sehemu mbalimbali, Durban, Pretoria, Rustenburg, Cape Town, kila sehemu na Street, all over for South Africa. Watu tuko hapa, tuko hapa. Watanzania tunaombeni dua, tunaombeni dua zenu, timu yetu ishinde leo, tutoke na matokeo mazuri, tuingie fainali. Tumeshatanguliza mguu mmoja, tunataka tumalize mguu wa pili. Tuko zetu uwanjani hapa, au sio bwana? Watu wote hao unaona ni wabongo hapo, wanafurahi kabisa, ni kuna 100%, kuna 100% leo tunachukua ushindi na tunafurahi, tunarudi zetu nyumbani na pointi zetu tatu na milioni zetu 30. Tunachukua milioni zetu 30 kutoka kwa mama. Ya, mama yetu ana pambamba. Ya, mama yetu ana pambamba. Huyo ni Mtanzania mwingine. Umeona bwana, huyu ni Mtanzania mwingine. Tumetoka mbali sana. Bora bora kama wote ndugu zetu wa Tanzania kuisupport Dar es Salaam Yanga Afrika katika uwanja wa Marumo Gallants hapa. Nipo kidogo nje na Rustenburg kama kilomita 20 hivi 30 hivi.
Yeah, mimi nimetokea Cape Town, nimekuja kuiangalia timu yangu Yanga Afrika. This is Yanga bwana. This is Yanga bwana, Yanga champion. Yeah, sisi ndugu yangu umetoka wapi? Sisi kuuliza swali hilo.
Mimi hapa hapa Rustenburg.
Saluti ndugu yangu, yeah. Tanzania, sisi ndugu yetu umetoka wapi bwana? Umetoka wapi ndugu yangu? Umetoka wapi?
Mimi nimetoka Dar es Salaam.
Dar es Salaam ndio hapo unakaa sehemu gani? Umetoka straight Dar es Salaam?
Straight mwanangu.
Okay, unatokea wapi Dar es Salaam?
Mimi natokea Mbezi.
Mbezi. Safi sana basi ndugu yetu. Sisi wengine tunaishi hapa hapa South Africa, ndio tupo hapa, tunashukuru kwanza kwa kuja kusupport na sisi tumekuja kusupport timu yetu. Tuko kwa pamoja kwa kila kitu. Tuko kwa pamoja kwa kila kitu. Sisi ndo Yanga bwana. Tunasupport Yanga. Ilipokuwepo Yanga na sisi ndo tupo hapo hapo. Itapoenda Yanga na sisi ndo tunapoenda. Unaona?
Wewe Yanga.
Yeah, ilipo tupo.
Lakini leo hapa kitu kimoja.
Kitu kimoja sawa sawa, pelekea video kaka pale, kitu kimoja. Iwe Yanga iwe Simba iwe Azam, lakini hapo sisi wote tunawakilisha nchi. Yeah. Tunawakilisha nchi. Yeah. Yaani ndio hapa tupo hapa uwanjani hapa. Tupo uwanjani hapa. Yeah. Hata kutunyanyapaa, tupo pamoja, tunasherehekea. Yeah, hili game bwana. Yeah, tuna uhakika wa kushinda mechi ya leo. Tuna uhakika wa kushinda. Yeah, gusa hapo Malanga. Yaani ndio hivyo, uwanja ndio kama huu hapo. Jinsi unavyouona. Maandalizi game inaanza saa 12 kamili, Tanzania ni saa 1 kamili. Yeah. Saa 1 kamili ndio game inaanza kitanzania, saa za East Africa. Yeah. Sisi ndio Yanga bwana, tupo hapo, naona wote wananchi hao. Wananchi wote hao. Ya, kuna wengine washabiki wa Simba wamekuja kuisupport Yanga vile vile kwa sababu tuko pamoja. Hawaamini wenyewe. Yaani ile nyimbo inabidi waambie wao, hawaamini macho yao. Yanga imehamia South Africa sasa hivi. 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 Ya, viongozi wote tunasema Yanga imehamia South Africa sasa hivi, washabiki wote wa Yanga ndio hao. Yeah.
Tunapiga dua kila wakati.
Kifa uozi baba.